Wacha tuanze na hiyo hii relation. So ukisema Matiangi ni anko yako unamaanisha nini? Ni ile anko wa village, ni kuzo yako?
Si anko yangu, ni cousin. Cousin.
Hey cousin.
Hiyo ya hi cousin, lakini ya ukweli.
Cousin aje?
Okay.
Kuzo aje? Like who, nani na nani ni brother ama sister?
Ai, ni refu. Ni refu. Alafu hawataki kutajwa.
Yeah. Okay. 'Cause reason okay, yeah.
Umeelewa? Juu wengine hata hawataki story ya siasa.
Sawa.
Yes.
Reason nafanya nakuuliza ni mi nimekuwa kwa hii kiti nikisema that a Matiangi presidency will not be very different from a Ruto presidency when it comes to extrajudicial killings. And the reason why I do that is I look at his record ikikam to yeye as interior. Kumbuka interior saizi tumetoka kurusha noma kwa Murkomen na tukajiuliza kama anaitwa nani, Sifuna would approve bullets kwa kichwa za watu, si ndio? Nikiangalia Matiangi, naangalia the Kianjokoma brothers. You remember them?
I remember them, the two brothers.
Yes, naangalia Yasin Moyo.
From
Yasin Moyo was the kid who was standing on the balcony pale Eastleigh, kapigwa risasi ya kichwa. Naangalia Baby Pendo, naangalia Rivayala, naangalia the four brothers wa ile time alienda Nakuru akasema he does not want to be lectured about human rights. Yes. So with that in mind, mnataka tu tusahau hii story, like even as a family mnataka tusahau tu hii story?
Nani amesema story zozote zisisahauliwe?
Yeah, but because you understand why some of us are like, this guy and this guy, extrajudicial, no difference.
You know what? No, no, you know what I no, you know what I think should happen. Ni kama mimi, kama singekuja hapa mngejua hizo vitu zote zenye mlikuwa mna assume, si ndio? Mlikuwa mna assume nimesema Twitter ifungwe. Mlikuwa mna assume hizo vitu zote mmeassume, sasa nimeongea alafu mko by the way it may make sense, right?
Okay.
I feel like when Dr. Fred Matiang'i was a minister for Interior, in his capacity as a minister for Interior, he did things or he supervised over things or situations that we as Kenyans don't have clarity. And I think he needs to give clarity. Mnanielewa? 'Cause ni wapi tushaimwambia kaa chini, tuambie juu ya hawa brothers. Alafu kasema, yani inaweza kuwa, we don't, si tunajua wewe ndio ulikuwa minister. That's all we know. Hatujui.
But ana deflect 'cause majuzi alikuwa na Sam Gituku.
No, no, no. And that's my thing. That's my thing. My thing is, maneno ya kudeflect ndio atazama. Because you see, like now you've called me. We ulikuwa senator na ulikuwa nini about women, na it was during that time that mama wote walitolewa na tulikuona kwa hiyo committee. Explain. I should be able to come and sit and tell you, unajua venye kulienda A, B, C, D.
Yes.
So I feel like there are many unanswered questions that Kenyans need an explanation.